Jambo mwanafunzi bora, karibu katika kitengo kingine ambacho tutazidi kujifunza Kiswahili. Leo tutasoma kuhusu nafsi ya kwanza, nafsi ya kwanza katika wakati uliopo. Nafsi ya kwanza katika wakati uliopo. Tuna nafsi tatu, kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Leo tutaangazia nafsi ya kwanza katika umoja na wingi. Nafsi ya kwanza umoja ni mimi. Nafsi ya kwanza umoja ni mimi. Na katika wingi, nafsi ya kwanza wingi ni sisi. Kwa hivyo nafsi ya kwanza umoja mimi, katika wingi sisi. Tutaandika mifano katika sentensi tuweze kuelewa zaidi kuhusu nafsi hii. Mfano, mimi ninasoma. Mimi ninasoma. Kwa wakati uliopo sasa. Ninafanya nini sasa wakati huu? Ni ninasoma. Katika wingi, sisi tunasoma. Sisi tunasoma. Ni vizuri ufahamu tunapoendelea kuwa katika umoja, mimi itaandamana na ni na sisi tu kuonyesha wingi. Lakini na haitabadilika sababu inaonyesha wakati uliopo. Kwa hivyo katika wakati uliopo hapa tutachukua na. Sentensi nyingine, mimi ninacheza. Mimi ninacheza. Mimi ninacheza wakati huu ambao ni wakati uliopo. Katika wingi itakuwa sisi tunacheza. Sisi tunacheza. Mfano zaidi, mimi ninapika wakati huu. Ninapika. Mimi ninapika. Katika wingi itakuwa sisi tunapika. Sisi tunapika. Natumai tuko pamoja. Mfano mwingine, mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu. Na tukiwa wengi tutasema sisi tu walimu. Sisi tu. Ile na hapa ni itageuka na kuwa tu. Ni inageuka na kuwa tu. Mimi ni mwalimu, sisi tu walimu. Je, wewe? Wewe ni nani? Mimi ni mwanafunzi. Mimi ni mwanafunzi. Ni vizuri sana kujua sentensi hizi. Mimi ni mwanafunzi. Katika wingi tutasema sisi tu wanafunzi katika wingi. Sisi tu wanafunzi. Natumai unaelewa. Katika nafsi ya kwanza umoja ni mimi, katika wingi sisi. Na katika wakati uliopo tutaangazia tukitumia na, ambapo na katika kila sentensi tunayoitumia hapa ni ya kuonyesha wakati uliopo, wakati uliopo. Halafu ni itatumika katika umoja, katika umoja. Halafu ni katika wingi itabadilika na kuwa tu, tu kuonyesha wingi. Natumai umeelewa mwanafunzi wangu. Kipindi kijacho tutaangazia nafsi ya pili. Kwa heri.